Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, tunapokea mafunzo ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa sahaba wake Bwana Abdullah bin Mas'ud, Mwenyezi Mungu amwiradhi, amesema: kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi qubbatin, tulikuwa sisi pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu katika hema. Alqubba yani khaymatun, wa hiya, na hilo hema inakuwa ni kama baitun saghirun mustadirun, ni nyumba ndogo hivi iliyokaa ya duara. Ikiwa nyumba hiyo ni ya turubali au ya udongo au ya nyasi, huwa inaitwa kubba, imekaa duara hivi. Basi anasema Sayyiduna Abdullah bin Mas'udi, tulikuwa siku moja pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu fi kubbatin, katika hema, nahwan min 40, mfano tunafikia watu 40 tumo ndani mle. Faqala, mara mtume akasema kutuuliza sisi, atardhauna an takunu ruba ahli aljanna, nyinyi mlioko mbele yangu ndani ya hema hili, kama mtapewa nafasi ya kuulizwa, mtapenda nyinyi muwe ni robo ya watu watakaoingia peponi? Nyinyi mnaozungumza na nyinyi muwe ni robo yao katika idadi ya watu waingia peponi, nyinyi muwe robo yao, mnafika robo. Qulna, tukamjibu mjumbe wa Mwenyezi Mungu, naam, hapo bila shaka tutapenda, si kuingia peponi halafu sisi tuwe ni kiasi cha robo ya watu waliomo ndani mle. Pahala pazuri tunapenda, hatuwezi kusema vingine hapo, ni pahala pazuri, watu wote wanapigania pahala hapo, wanakesha kucha kutwa, wanafanya na kufanya, wanapigania jihadi kwa sababu ya kupata pahala hapo. Tutapenda, kwani tusipende? Qala, baada ya kujibiwa suala lake mtume akasema tena, atardhauna an takunu thulutha ahli aljanna, je, badala ya robo mtapenda muwe ni thuluthi moja ya watu wa peponi nyie? Kama watu wa peponi watakuwa ni mafungu matatu na nyinyi Waislamu muwe ni fungu moja katika matatu, mawili yao ni watu wengine. Je, umati wangu mtapenda kupanda juu, badala ya robo mpande juu muwe thuluthi ya watu wa peponi? Qulna, na hapo vile vile tukamjibu naam, ndiyo tutapenda vile vile. Qala, hapo mtume akasema, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, sasa mimi ninaapa kumwapia yule ambaye nafsi ya Muhammadi iko katika milki yake, iko katika mikono yake. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, naapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake. Inni, basi hakika mimi, la arju, nataraji, an takunu nisfa ahli aljanna, nyinyi umati wangu si robo tu peke yake, wala si thuluthi moja peke yake, nataraji kwamba mtafika idadi ya nusu kwa nusu ya watu wa peponi, umati wangu utakuwa nusu nzima.
Na watakaobakia ni kaumu ya Ibrahim, kaumu ya Saleh kidogo, kaumu ya Nuhu kidogo, kaumu ya Hudi kidogo, kama watu wamemwamini Nabii Hudi. Almuradi mitume watakuwa na idadi ndogo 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 ndogo, lakini mimi umati wangu ninataraji watafikia nusu ya watu watakaoingia peponi. Wadhalika, kisha Mtume akasema, na hayo idadi hiyo ya nusu kwa umati wangu, anna aljannata, hakika ya pepo, la yadkhuluha, hatoingia pepo hiyo, illa nafsun muslimatun, isipokuwa nafsi ambayo imenyenyekea ikasalim amri kwa Mwenyezi Mungu, yani nafsi iliyo Muislamu. Hawezi kabisa kuipata aljanna mpaka awe kwanza Muislamu. Tumeona katika hadithi za nyuma kuwa Mwenyezi Mungu anamlipa kafiri wema wake aliyofanya hapa hapa duniani tu. Kama chakula atampa zaidi, kama ni ilmu atampa zaidi, kama ni kumkinga na balaa la maadui zake atampa, lakini kwa munasaba wa akhira hana chake, kwa sababu ya kukosa kuamini Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya kukosa kusalimu amri. Manake Uislamu, mtu akiambiwa yeye ni Muislamu anaambiwa amesalimu amri, hataki ugomvi na Mwenyezi Mungu aliye mfalme wa mbingu na ardhi. Kwa hivyo ameamua kusilimu kwamba amesalimu amri. Mtume akaendelea akawaambia watu kama 40 hivi waliomo ndani ya hema lile, akawaambia wama antum fi ahli shirki, nataka mjijue tu nyinyi Waislamu, hamkuwa nyinyi kulinganishwa na watu wa ushirikina, hamwezi kusogea hata kwa idadi ambayo itaweza kuingia akilini, lakini mimi nitakupeni idadi ambapo mjijue tu kwamba ni wachache sana nyinyi kulinganisha na washirikina. Pamoja na umati wangu kufikia nusu ya watu wa peponi, basi nyinyi umati wangu, wama antum, hamkuwa nyinyi fi ahli shirki, katika watu wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu, illa kasharati albaida, isipokuwa ni kama mfano wa nywele nyeupe, mvi, nywele nyeupe moja, fi jildi athauri alaswad, iko katika mwili wa ng'ombe dume aliye mweusi. Kuna nywele moja hivi, unadhani katika mwili wake ng'ombe yule mzima ni mweusi, hiyo nywele moja utaiona we? Labda siku moja umchukue ng'ombe wako ukamkogeshe, au unamtoa kupe, kupe umemganda, basi katika kumtoa kupe mmoja mmoja ukaja ukagundua kwamba ana mvi mmoja huyu kumbe. Lakini ni kwamba kitu kisichoonekana. Hii ndiyo idadi ambayo Mtume wa Mwenyezi Mungu amemtamkia Abdullahi bin Mas'udi na wenziwe kama 40 hivi ndani ya hema. Kwa hali hiyo inaonekana wenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika ardhi hii ni kidogo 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 mno, kiasi ambacho kama unywele mmoja katika mwili wa ng'ombe aliye mweusi mwili mzima, kuna nywele moja katika mwili huo. Wama antum, na hamkuwa nyinyi, fi ahli shirki, katika watu wa ushirikina, illa kasharati albaydaa, isipokuwa ni kama unywele mweupe, fi jildi thauri, uko ndani ya ngozi ya ng'ombe dume al-aswad, ambaye ni mweusi. Ng'ombe ni mweusi, lakini uko katika mwili wake au katika ngozi yake kuna unywele mweupe mmoja. Hiyo ni idadi ndogo mno. Au kwa mfano mwingine kama huo haukufahamika, kasharati sauda, ni kama unywele mweusi, fi jildi Athauri, uliomo ndani ya ngozi ya ng'ombe dume, al-ahmari, aliye mwekundu. Tizama, ngozi yake ni nyekundu, halafu uje uone unywele mweusi nyekundu toke hapo, rangi ya kiza kiza. Kama kuna mweusi ndani ya mwili huo, ni tabu sana kuupekua na ukauona. Mweupe kuja kutokeza pale unywele katika ngozi ambayo ni nyeusi ni vigumu, na vile vile unywele mweusi kutokeza katika ngozi iliyo nyekundu tena ya ng'ombe ni kitu ambacho kigumu sana. Kwa hali hii, hii ndiyo idadi ya wenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu ukilinganisha na washirikina katika ardhi hii. Alhadithu muttafaqun alayhi, imewafikiwa na maimamu wawili Bukhari na Muslim. Afada alhadith. Hebu tutizame nini inafidisha hadithi hii. Maneno haya Mtume haya yanatupatia faida gani? Mbona hivi tulikuwa tushafurahi kwa kuona ile bishara imewekwa katika hadithi, imewekwa katika babu rajai, mlango wa matarajio. Mtume katupandisha kutoka kwenye robo kutupeleka kwenye thuluthi, halafu akatufanya tuko nusu ya watu wa peponi, umati wake. Lakini tunapata mshtuko mkubwa kujisikia wafuasi wa Muhammad wenye kumpokesha Mwenyezi Mungu ni idadi ndogo mno ukilinganisha na washirikina kwa kiasi cha kupima na unywele mweupe katika ngozi ya ng'ombe aliye mweusi, au unywele mweusi unapopimwa katika ngozi nzima ya ng'ombe ambaye ni rangi nyekundu. Unywele wenyewe ni mmoja tu, kashara. Afada alhadithu, hadithi hii inafidisha jawazu tikraru albashairi, kujuzu kurejea rejea bishara. Mtume anarejea rejea bishara maratan baada maratin, mara baada ya mara. Mara kataja idadi ya robo, kisha akataja idadi ya thuluthi, kisha akaondoka akarejea tena akataja idadi ya nusu. Amerejea hapa Bwana Mtume kutoa bishara mara baada ya mara. Kwa nini? Maneno yale ya Mtume yalikuwa ni jawami alkalim, maneno mafupi yenye maana refu kwa watu ambao wana fani ya balagha, ima wamesoma au kimaumbile Mwenyezi Mungu amewatunukia balagha, kutambua mambo kwa kina chake cha umbali. Kwa maneno kama yale kutamkwa na mtu mkubwa kama Mtume wa Mungu, wanafahamu kwamba hapa inakusudiwa litajididi shukri, ili mtu kila siku awe anafanya upya wa shukurani, maratan baada maratin, mara baada ya mara. Wa anna almuslimina na vile vile ya kwamba Waislamu min ummati Muhammadin, katika umma wa Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, hum nisfu ahli aljanna. Kwa hadithi hii Mtume katuwekea idadi, umma wa Nabii Muhammadi Waislamu watakuwa ni nusu ya watu watakaoingia peponi, yaani idadi yao itakuwa ni kubwa zaidi kuliko umma wa mtume yoyote yule. Wa fi riwayatin, na imekuja vile vile katika masimulizi mengine, thulutha ahli aljanna, umma wa Muhammadi utafikia mpaka thuluthi mbili za watu wa peponi, badili ya nusu, thuluthi mbili. Yani katika mafungu matatu, mafungu mawili yote ni umma wa Muhammad, fungu moja tu la watu wa peponi ndo litakuwa ni umma wa mtume mwingine katika mitume waliotangulia kabla ya Nabii Muhammad. Wa hadha dalilun, na hii inatosha kuwa ni dalili ala makanati hadhihi al-umma, juu ya cheo au darja ya umma huu. Huu umma huu mtume wake ni mtukufu, na bila shaka umma wake vile vile katika wale waliomfuata wakamwamini wanakuwa ni bora zaidi kuliko watu wengine. Hii dalili ya kutosha kabisa ya kwamba umma huu wa Muhammad ni umma mtukufu sana.
Wa anna aljannata, na hakika ya pepo, la yadkhuluha, hawezi kuingia pepo hiyo illa mu'minun, isipokuwa lazima awe ameamini kwanza, ndipo atapata nafasi ya kuingia humo. Wasidanganyane watu bure. Mayahudi wakajigamba lan yadkhula aljannata illa man kana huda, na manasara wakajigamba lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara. Mwenyezi Mungu amewasuta kwa kauli hiyo kwa kuambia tilka amaniyuhum, hayo ni matumaini yao tu, ndivyo wanavyotamani. Na kama ni kweli pako pahala pamesemwa katika vitabu vya Mwenyezi Mungu, qul hatu burhanakum, Muhammad waambie toeni dalili zenu juu ya hayo myasemayo, in kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi mnasema kweli. Ukweli ni kwamba wafuasi wa Muhammad waumini ndiyo watakaoingia peponi, na kikundi kikubwa kitakuwa ni cha watu wa Muhammad. Wa anna ahla shirki, na hadithi imefidisha kwamba washirikina akthar min ahli al-imani, lazima duniani wanakuwa ni wengi kuliko watu walioamini Mwenyezi Mungu, wengi bana. Na dalili kwenye Qur'ani zimejaa. Moja katika dalili hiyo, qala ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema wama aktharu nnasi, wala hawatakuwa wengi watu, walau harasta bimuminina, hata kama Muhammad utafanya pupa ya namna gani kwamba wapate watu kuamini, hawatakuwa wengi. Utapata watu wawili watatu, lakini hawatakuwa wengi kwa idadi ya population ya watu duniani, hutawapata wengi. Hiyo ni aya moja katika zilizotoa ushahidi kwamba washirikina wanakuwa ni wengi duniani. Wama aktharu nnasi, hawatakuwa wengi watu, walau harasta, hata kama umejihimiza vipi, bimuminina, kwamba wao wawe ni wenye kuamini, hawatakuwa. Hilo jambo Muhammadi na kukatia kwa kauli ya mkato. Sasa kama unaona huamini, hebu jaribu utazame. Aya nyingine iliyoshuhudia vile vile kama ni dalili kwamba watu washirikina watakuwa wengi duniani kuliko waumini. Aya nyingine ni pale Mwenyezi Mungu aliposema wala tajidu aktharahum yu'minuna billah illa wa hum mushrikun, na wala hutowapata wengi Muhammadi ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu isipokuwa wengi watakuwa ni washirikina. Idadi ambayo Mtume kataka watu waijue na wale maduati wanaotangaza dini wajue tu idadi ya waumini katika ardhi ni kama unywele mweupe katika ngozi ya ng'ombe aliye mweusi, au ni kama unywele mweusi katika ngozi ya ng'ombe aliye mwekundu. Unywele ule, hebu niambie, utautafuta vipi mpaka ugundue? Basi hiyo ina maana kwamba mu'min anataka umpekue, tena umpekue kumpekua kukubwa, ndio utamkuta. Usije ukaona watu wanasujudu kwa pamoja, wanaruku kwa pamoja, ukadhania kwamba wote ni waumini. Mbali mbali kabisa. Qalatil a'rabu amanna, ati walijigamba mabedui kumwambia Mtume tumeamini sisi, usitie wasiwasi wala usishughulike sana na sisi, imani mshaka kitako hapa ya Rasulullah. Qul, Muhammad wajibu, imani si kitu cha kujitapa mtu na kujitangazia, siri iliyopo baina ya muumbaji na muumbwa. Waambie lam tu'minu, hamjaamini, walakin qulu aslamna, lakini semeni tu kwamba mmesilimu. Maana daraja ya mwanzo ni mtu kuwa Muislamu, halafu anapanda anakwenda kwenye imani. Akifika kwenye imani, iko daraja nyingine, daraja ya tatu, daraja ya yakini, ambayo hiyo huitwa al-ihsanu. Hapo ndio pahala mtu anafika mpaka an ta'buda rabbaka au an ta'buda Allaha kaannaka tarahu, umwabudu Mwenyezi Mungu Mola wako kama kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, na kama wewe humuoni basi yeye anakuona wewe. Hapo ni pala pakubwa sana hapo. Mitume ya Mwenyezi Mungu inafika pala hapo. Mwenyezi Mungu amezikataa imani za mabedui kwamba si kitu cha kujitapa. Mnajitapa mmeamini? Hapana. Qulu aslamna. Halafu katika nyingine wakasutwa tena vile vile, yamunnuna alaika an aslamu, Ndiyo wanafanya kama kukuneemesha wewe mtume kwamba wao wamesilimu. Kwani wakisilimu faida unapata wewe Muhammad, si faida yao wenyewe. Yamunnuna alaika an aslamu, qul, waambie vile vile, la tamunnu alayya islamakum, nyinyi msineemeshe juu yangu mimi Uislamu wenu, balillahu yamunnu alaikum, Mwenyezi Mungu ndo mwenye nafasi ya kusema kwamba amekuneemesheni nyinyi. An hadakum lilimani, pale alipokuongozeni kwenye imani. Mwenyezi Mungu lazima anayo nafasi ya kwamba ameneemesha sana pale alipokuleteni mtume na kitabu ili ya kuongozeni mpaka muwe waumini. Yeye ndo mwenye nafasi ya kusema chochote, nyinyi mseme kitu. Basi idadi hii ni idadi ya kutisha sana. Idadi hii inamlazimu Muislamu ajipekue kila wakati na kujipeleleza na kujichunguza. Mimi nimefikia katika ile idadi, nimo katika idadi ile ya watu wa kidogo wenye kumwamini Mwenyezi Mungu sawa sawa, au mimi niko katika idadi ya wale wengi wenye kumshirikisha? Kila siku asubuhi na jioni mtu anajicheki, anajiuliza, wapi nimebakisha mimi penye athari ya ushirikina? Ni idadi ndogo sana kwa hakika. Unywele mmoja mweupe katika ngozi ya ng'ombe aliye mweusi, idadi ndogo sana. Mwili mzima mweusi, kuna unywele mmoja tu mweupe hauonekani. Hii ni idadi mbaya sana ya wenye kumpokesha Mwenyezi Mungu, maana kidogo sana wao. Kwa hivyo washirikina ni wengi katika ardhi, usishangae wala usione ajabu ikiwa Mtume kabainisha hivyo na Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani kabainisha hivyo. Kwa hivyo usishangae katika ardhi hii kuwa na washirikina wengi zaidi, na kila ukiitangaza dini washirikina kama kwamba wanaongezeka badala ya kupungua. Usishangae jambo hilo, wao ni wengi zaidi washirikina. Washirikina ni wengi zaidi, wamejaa. Wewe kazi sasa upande wako tu muumini ni kujitazama, niko upande gani? Niko kwenye kikundi cha wale ambao ni wachache au kikundi cha wale ambao ni wengi? Maana washirikina ni wengi zaidi kuliko waumini. Havuki mtu pala hapo patabu. Kama atavuka katika upande fulani wa shirki, yani kusujudu na kurukuu mbele ya sanamu, jiti, jiwe, kaburi, atakuwa na vitu vingine ambavyo vina athari ile ile. Kasalimika kwa kumwabudia sanamu tu, lakini vitu vingine anavifanya vya ushirikina vile vile. Yatosha kauli ya Mtume iliyosema, inna akhwafa ma akhafu ala ummati ashirk al-asghar wa huwa ar-riya, hakika jambo ambalo mimi niliogopa zaidi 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 kwa umati wangu ni shirki ndogo, watakuwa nayo wengi, hiyo nayo ni kuonyesha amali zake mtu kwa watu wengine, wapate kujua, wapate kusikia kwamba yeye yuko katika uchamungu kiasi kadhaa kadhaa. Hiyo tayari kuwa ni ushirikina vile vile. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakwambia amali hiyo atakulipa yule uliyofanya kwa ajili yake. Umetaka watu waone na wameshaona, kwa hivyo nenda kwa watu hao watakulipa, lakini sio kwa ajili yangu ilikuwa. Kwa mfano ataambiwa mtu, wewe uliisoma Qur'ani liyuqala, ili pasemwe innaka qari'un, hakika wewe ni msomaji. Basi ni kwamba watu waseme fulani anasoma Qur'ani, fulani hafidh bwana, lakini kwangu mimi ilikuwa hakuna kitu. Hukuwa ukitafuta radhi zangu mimi, ulikuwa watu wajue tu kwamba wewe ni qari, na watu wengine wajue tu kwamba wewe ni mtoaji pesa sana kusaidia mambo ya kheri. Na ndio maana ukitaka matangazo, ukitaka watu wapige television, wapige picha, waandike habari nyingi kwenye magazeti, kwa sababu ilikuwa lengo lako watu wajue na sio Mwenyezi Mungu akupe radhi zake. Pia katika faida za hadithi hii, jawazu darbul amthila, inajuzu kupiga mifano namna kwa namna, liidahi almaqsudi, kwa ajili ya kuweka wazi yale maksudio ulionayo. Mwalimu mzuri ni mwalimu ambaye anasomesha kwa mifano iliyo hai mbele ya wanafunzi wake, na ndiyo maana Bwana Mtume akapiga mfano wa unywele mweupe.
Na wale Waarabu walikuwa wakati ule wafugaji sana, wanamjua ng'ombe mwili wake ulivyo, na wakitajiwa unywele mweupe mmoja katika ngozi ya ng'ombe dume aliyekuwa ni mweusi, washafahamu wao barabara kwamba du, idadi ya waumini ni ndogo sana kumbe. Wa huwa uslubun nabawiyun, na hii ndio njia ya kiutume. Namna gani mtume akisomesha, namna gani mtume akiwavuta watu kwenye imani, akiwavuta namna kama hivi. Wale walioomba maneno hayo walikuwa tayari washapata huzuni na washajua kwamba kumbe imani ni ghali. Wachilia mbali Mwenyezi Mungu amlipe mwenye kuamini malipo makubwa, kwa sababu imani ni ghali, ghali mno, wala hutawapata wengi katika ardhi hii wenye kumwamini Mwenyezi Mungu illa hum mushrikuna, isipokuwa utawapata wengi wenye kushirikisha Mwenyezi Mungu. Wa huwa uslubun nabawiyun, hii ni njia ya kusomesha kiutume. Tarbawiyun, na ni njia ya kiulezi. Mtume anawalea wale wafuasi wake, anataka waleleke namna kama hivi, waleleke kiimani barabara. Hiyo ni hadithi nambari 20 katika mlango wa 51 babu rajai.